Yaani baba mtamu eh.
Ah, ila sijawahi kukushinda wewe.
Uwe.
Ah, yani ndo ninavyokuambia yani siku zote ukicheza kwenye mia basi unahakikisha kwenye mia ushuki upungue.
Kweli?
Yeah.
Basi sawa.
Yani kama maua yako kila siku nakupa. Sasa sijui unayatunza au unayaacha yananyauka.
Yapo nimeweka pale sebuleni, ukija utayakuta.
Mhm. Kwa hiyo lini tena?
Kesho tu asubuhi.
Eh, kesho tena?
Eh. Mm.
Hata mara moja moja tunaruka hata siku moja kwa wiki kwa ajili ya afya ndugu yangu.
Ho, unajua afya.
Wala kila siku ndugu yangu mchaka mchaka. Tasaga mifupa.
Hamna hata cha kuishi.
Mhm. Kwa hiyo
Nenda nikuone unavyoondoka.
yani mimi ndo nianze kwenda.
Eh.
Siku zote wanaanzaga mwanamke, ndio maana akasema ladies first. Kwa hiyo tangulia nikuone, nikumalizie kwa macho.
Ah, mimi sitaki. Mimi nataka nikuone unavyoishia.
Nenda bwana.
Sitaki.
Nenda wewe.
Nenda wewe, mimi siendi mpaka uende wewe.
Nenda basi. Nenda bwana wewe bwana.
Sitaki, nenda wewe kwanza.
Hmm?
Nenda wewe kwanza afu nenda.
Nataka nivione hivyo vya nyuma vinavyo.
Vioni vini. Wataka uone nembe nembe?
Eh,
Sitaki bwana, nenda wewe.
bwana afanya uende bwana.
Nitakupasua juu.
Mm.
Basi sawa, wewe nenda, mimi nawahi, sawa?
Ah, unatangulia.
Eh, bye.
Hapo.
Unajua nisubiri mara moja. Mambo
Poa mzima.
mzima tena?
Mimi naitwa Kwisa.
Kwisa, una jina zuri. Mnyaturu.
Hapana, mimi sio Mnyaturu.
Sasa Kwisa, mwenzako mimi tayari nimeshakuelewa. Yaani toka ulivyopita pale nilipokuona tu mwangu kafanya pa. Yaani nimekuelewa. Yaani sijui hata nisemaje. Ukweli nyumbani sija kuonaga boy kama wewe. Ndio maana hata nikanyanyua ngumi yangu kule kutoka mbio mbio nikakukimbilia mpaka hapa. Unajua kiasi gani nilivyokuelewa. Yaani ikiwezekana hata leo leo mimi sawa tu yani. Fresh tu yani.
Yaani dadangu, unajua mimi yani unachokiongea sawa, naweza nikawa nakiamini, lakini muda mwingine naona kama yani si kama ni zari, sijui ni nini. Yaani from nowhere tu mtu anapita hivi umjui na nini, unamshika bega, unamsimamisha, unaanza kumwambia oh, maneno kibao, umempenda sio na nini.
Ha. Bwana usije ukafikiria mimi jini, mimi sio jini.
Sawa, wewe sio jini, ila unajua mimi mwenyewe ni mwanaume au vipi? Afu nakikuona mwenyewe pia ni mtoto mrembo sana. Yaani mwanaume yoyote lijana atakayekuona lazima awe na maneno ya kusema. Ila kwa vile wewe umeniwahi, mimi mwenyewe kiukweli nimetokea kukupenda.
Basi itakuwa wote tuna bahati ya kukutana.
Mimi nahisi hivyo.
Sasa unaweza ukanisaidia namba zako labda?
Namba za simu tu? Hiyo lazima tena.
Hapo ndo niko napataka.
07 18
10 na
52. Mbona uandiki?
Hivi mkaka unachukuliaje mimi? Kwa hiyo hujaona wanawake wote kuwasimamisha chochoni kwa barabara mpaka umeniona mimi? Unachukulia poa poa eh? Yaani tukutane tu barabarani hapo uniombe namba nikupe. Mimi sio malaya, umesikia eh? Mimi sio malaya.
Kwani vipi kwani vipi?
Mimi nimepita hapa amenisimamisha hapa ananiomba namba, kwa hiyo ulinichukuliaje mimi wewe?
Mwanangu, mbona unashinda kukaza vitu vidogo tu ndugu yangu, mbona tamaa za kike sasa hizo?
Yaani wanaume wengine si wapoje? Wengine tumeolanga tuna waume zetu, sio unasimamisha simamisha utakuja kupigwa bure kipekesi.
Oya, siki. Hivi wewe dada, yani umetoroka Mirembe au vipi?
Kaona nitusi, si ndio?
Kwa hiyo nataka kusema mpenzi wangu mimi chizi, si ndio mwana?
Huyu chizi ndio. Hebu nisikilize mwanangu, hebu nisikilize nikwambie kitu. Unajua mimi natoka zangu hivi, umeona nimetoka mission zangu. Unajua za masuala ya Mission Town. Na kuja hivi huyu kaja kanishika bega hapa, umeona? Oh, kaka samahani sio nini na nini. Mimi nimekunini sijui umeona.
Ah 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 ah, muongo. Baby tuondoke.
Kwa sasa nakutaja.
Tuondoke. Eh, tuondoke bwana, hebu acha ubishi na wewe.
Halo dada wengine bwana nini?
Jamani, mkaka sasa ameenda wapi? Sikuenda huku, sienda huku, sienda huku. Amani, ama mtu alomuona hapa? Ah.
Mungu wangu. Samahani bwana. Yaani pale nilivyokataa, yaani nimekosea kwa sababu gani unajua? Yaani lazima kufanya vile kwa sababu yule pale mi boy wangu. Kwa hiyo lazima kukataa pale. Nisamehe.
Bila samahani, mimi nishakusamehe. Sasa nadhani mtoto mrembo kama wewe ukifanya kosa lolote, hakuna mtu atakayekusamehe kweli.
Ndio hivyo bwana, pale mi boy wangu, lakini ndio hivyo ni maajabu hamna. Kwa hiyo
Mimi labda nikutoe wasiwasi, mwenyewe mtu mzima afu naelewa kila kitu. Kwa ile situation iliyotokea pale afu na kule nyuma nikikumbuka background nilikukuta naye, kwa nikawa nimeelewa tu. Nisema kama mimi mtu mzima tu nikawa nimemaliza kibingwa.
Huku juu potokea huku kuna kama mjumba fulani hivi. Kwa hiyo tunaenda?
Kuna mjumba.
Ah, mjumba upo.
Kwa hiyo yani fresh yani.
Fresh mimi yani hata polini poa tu.
Ah, bwana siku ya leo hii poa basi.
Ah, twende.
Nasema nawe moyo, najua unanisikia. Naongea nawe moyo, najisi kabisa naumia kwa ndani. Ni kipi kiniponzacho makasura kangu kaupole, nikipenda inakuwaga kipengele, na kuwa boya mwenzangu namweka mbele mbele. Vipi nitakula kwa macho kucha nazo.
Unajua nini? Yaani noma, yaani uko moto sana. Yaani nakwambiaje babu kubwa.
Kweli.
Serious, yani wewe uko fire kuliko hata ule mshikaji. Maji bwana.
Sema sio mimi tu. Bali wewe usinipe tu mimi mwenyewe nikupe sifa zako. Wewe mwenyewe uko vizuri sana.
Wewe.
Unajua mbona uko vizuri?
Basi usimalize maua yote.
Yaani uko vizuri. Yaani mimi mwenyewe leo nimeenjoy sana. Unajua bwana nimeenjoy. Da, wewe ni fundi.
Kwa hiyo umeenjoy au sio? Mtoto wa kike mwepesi. La. Yaani siku ya leo nilikuwa naishi kwa machale sana. Tangia tulipopishana na mshikaji. Yaani mambo ulipomuona, yani ukachanganyikiwa yani. Sitoshe umemtongoza yani leo leo na leo leo umemalizana naye. Roho yako imesuzika. Mambo umeenjoy, si ndio?
Ah, mimi nisikufiche ndugu yangu. Kiukweli mimi nimeenjoy.
Bibi bana nisamehe.
Mama niache. Usinishike sawa. Hivyo nadhani mimi nitakuwa mjinga sana kukusamehe mwanamke kama wewe. Yaani ambaye wewe tu ambaye unashindwa kujisamini yani. Kujijali utu wako yani.
Sikia sasa mwanangu. Mimi nadhani hapo sina baya.
Mimi sina baya naye mwanangu.
Poa basi kama una baya na mimi nashukuru.
Basi Billy, nisamehe.
Hebu acha. Hivyo nadhani utakuwa mwanamke. Wewe ni jini. Yaani wewe jini yani. Alafu mimi naona kwanza leo tuishie hapa. Mimi nikuache na maisha yako afu na mimi niache na maisha yangu. Kwa mwanangu, endelea kuna mishindo mwanangu, jishindie tu.
Poa mwanangu, mimi najishindia tu.
Au sio? Asante.
Billy.
Mimi hapo bwana.
Achana nalo bwana. Ah, nafikiri basi mimi namwazia yule. Mimi nikiachana nawe ndo nitawaza. Mimi nakupenda bwana. Mimi simtaki wewe, mimi nakutaka wewe. Kwa hiyo tunaondoka
Twende wapi sasa?
kwenu?
Sikia nikwambie. Ah, inamaanisha yule jamaa ni boy wako, si ndio?
Ndio.
Kama yule jamaa akakuacha au vipi? Na mimi mwenyewe sina sababu ya kukuacha. Hivyo vituko unavyomfanyia mshikaji wako, inamaanisha hata wewe ukiwa na mimi tukiwa kwenye mahusiano bado na mimi utaendelea kunifanyia vile vile kama unavyomfanyia mshikaji. Kwa sababu hiyo inaonekana ni tabia yako. Yaani inaonekana ni mwanamke ambaye ni mchafu na una tabia chafu. Labda nisikufiche, wewe unaonekana ni mwanamke ambaye ni malaya. Na mimi nishajipigia, nishakula vyangu. Mwanaume nishamaliza. Kula yako na mimi nile kona yangu.
Ha? Sasa mimi unaniachaje? Unafikiri niache kirahisi rahisi? Mimi ndo tayari nishakupenda. Kwa hiyo unavyoondoka tunaondoka wote.
Mama, nishakwambia mimi nishajipigia. Wazungu wanasema tushamaliza show. Kwa hiyo kula vyako na mimi nile vyangu.
Sikutaki. Yaani isitoshe mimi sikutaki. Nishamaliza haja zangu, yani nishamaliza haja zangu na hizi zilikuwa shobo zako wewe. Kwa hiyo mimi sikupendi na sikutaki. Si ulishoboka mwenyewe au mimi ndo nilikushobokea?
Je, kama una chai sugu?
Sasa hiyo mimi ndo naitaka. Labda nikwambie kitu. Tumia akili sawa? Acha umalaya.
Checheme natembelea choki, mapenzi yamenikataa, nabembeleza sichoki, na bado ananikana.
Malaya ni nini? Ah, malaya malaya ndo nini?
Nimekuwa tahira tahira, naongea na kimvuli changu, yamezidi madhira madhira, napambana na hali yangu, nazeeka sasa kabla ya siku zangu. Penzi liko nusu jaba, linavuja upande wangu, nateseka dada, iponye hali yangu.